Tuvuke hadi kaunti ya Siaya ambapo uhusiano mbaya kati ya naibu gavana wa kaunti hii James Orengo yanaendelea kudorora huku uhasama huu ukiathiri pakubwa utendakazi wao. Wakihojiwa na kamati ya seneti kuhusu ugatuzi, wawili hao wameshikilia msimamo tofauti, huku naibu gavana William Oduol akisimuliwa masaibu yake kukiwemo ukosefu wa afisi ya kufanyia kazi, kukosa magari ya usafiri kama inavyohitajika kisheria, kukosa ulinzi miongoni mwa mengine, madai ambayo gavana Orengo alitupilia mbali akisema masaibu ya naibu wake ni ya kisiasa.
Miezi 11 baadaye, naibu wa gavana kaunti ya Siaya amerejea katika bunge la Seneti, mara hii ikiwa ni kusaka suluhu ya masaibu ambayo yanawakabili kutokana na kile anasema kudhalilishwa na gavana James Orengo kwa kumnyima afisi za kufanyia kazi akitumia wahuni, kukosa gari rasmi la kufanyia kazi, kunyimwa majukumu, ulinzi miongoni mwa mengine.
Unsuccessful impeachment completely blocked me from any county activities, does not delegate to me any duties, has instructed executive members not to deal with me, has completely refused to invite me to cabinet meetings, as was the practice before, continues to withhold all my allowances and benefits, including fueling of my official vehicle, without explanation.
Maseneta wakionekana kutamaushwa na madai hayo, wakisisitiza umuhimu wa magavana kukumbatia utangamano, ikizingatiwa kuwa hii si kesi ya kwanza kwa kamati ya seneti kuhusu ugatuzi.
For the deputy governor to come here and explain his case. We are seeing people in the US with the president of the US enjoying meals, dining and wining, members of the opposition with the president of the day. What sin has he done to say that he associates himself with the government of the day?
Oh no, let us see. Oh, let us rein in everybody. Let us rein in everybody. But you cannot rein in when the political atmosphere does not allow you to do that. So I think, Mr. Chairman, this is an issue which we must consider soberly, and we must know that we are not living in a vacuum.
Kwa upande wake, gavana wa Siaya James Orengo anasisitiza kuwa masaibu ya naibu wake ni mwiba wa kujitakia, kwani yanachangiwa pakubwa kisiasa, akikanusha madai ya kumdhalilisha, akiweka bayana kuwa afisi na magari yapo sawa na ulinzi kutoka kwa serikali kuu.
And I will not interfere, including occupying his office. I cannot interfere. And finally, on the question of attending cabinet meetings, it is upon him to decide whether he wants to attend. But I can tell you, this I want to tell you without fear of contradiction, that he is in a hostile territory. We are all politicians. He is in a hostile territory. He is in a hostile territory. And that's why he has some difficulty functioning within the main headquarters of the county. I offered to give him an alternative office. He refused.
Na japo wanatafuta suluhu, Orengo anasema kujutia zaidi kuruhusu tiketi yake na naibu wake William Oduol.
Through sleepless nights, because Dr. Brew here told me, you are making a big mistake. My own party leader told me, you are making a big mistake. It didn't take 2 months. And the problem was that as soon as I had been sworn in, that same day, I came to Nairobi to participate in the presidential election petition. And I left him running the county for 2-3 months. And when I went back, I think he was expecting a reversal of role that I would be the deputy.
Oduol aliponea kubanduliwa Juni mwaka jana baada ya bunge la seneti kutupilia mbali mashtaka dhidi yake. Elizabeth Mutuku, TV47 Night.